We now move on to a story that will remind you of King Solomon in the Bible and his wisdom in deciding the true mother of a baby being claimed by two women. Well, in Bungoma, two women are fighting for a 7-day-old baby boy. The two are said to be best friends, but are now set for battle in court for the child. Sharon Momanyi reports.
A rare case of biblical nature made manifest in Chebosi village in Bungoma County. A case of two women claiming to mother the same child. The women, Elizabeth Nafula and Elizabeth Wambui, would appear to not only share a first name, but also this 7-day-old baby boy. Nafula calls the child Isaac, while Wambui calls him Dennis. Incidentally, the two have been close friends.
Kaanza kuumwa, mwenzangu akanipeleka kwa mkunga kama rafiki. Sasa vile alinipeleka kujifungua, kufika huko kweli yenyewe mimi sikuwa na pesa.
Nafula says that Wambui would always accompany her to the clinic, paying all the fees and processing all the necessary documents. Little did she know that Wambui was apparently filling in her name in these documents as the mother of the child and not Nafula. On the day of delivery, Wambui offered to help carry the child.
Baadaye mimi kumuuliza, "Si uniletee mtoto?" Ananiambia mtoto ni wake. Sasa mimi vile niliona hivyo nikasema hapana, ndio nikachukua hatua nikasema hapana.
Forced to use Solomonic wisdom in deciding the case, the police sought the help of a caregiver with a local children's organization. The test? Breastfeeding. And alas, Nafula could breastfeed the child, whereas Wambui could not.
Vile nilimtoa kwa kitanda, alikuwa anajifanya ananyonyesha, lakini mtoto alikuwa amepewa uji ya wimbi. Sasa vile nilifanya upelelezi nijue huyu mtoto ni wake ama sio wake, maana wamama wenye tunajifungua tunajua vile unakaa. Nikachukua huyu mama nikavaa gloves, nikaenda naye kwa toilet. Amechukua nyanya amejipaka huku chini, aonyeshwe ile amezaa huyu mtoto. Haya, huyu wa pili naye vile nilikuwa nafanya check up, nikaona kweli matiti ni ya mtoto mtu mwenye amezaa. Sasa hapo kwa police station nikachukua afisa akachukua na mama mwenye alikuwa amezaa, wakaenda naye kwa mkunga mwenye alimsalisha, anaitwa Achuka kutoka Bokoli Roman. Huyo mama akatoa ushuhuda ya kwamba walienda wa mama wawili, huyu na rafiki yake, lakini vile walienda huyu ndiye alikuwa na mimba. Akajifungua na akasema ati hana chochote.
And if you think that's shocking enough, there's more. Further investigations reveal that Wambui cannot bear children. She is allegedly barren.
Lakini kinaonyesha ya kwamba yeye ni mama asiye na uwezo, ni tasa ya kupata watoto. Na linalosikitisha ni kwamba huyu mama ana watoto wengine wawili wasichana ambao hata haieleweki kama ni wake wa kuwazaa.
Wambui was arrested yesterday and brought before Webuye presiding magistrate Stella Abuya, seeking to establish legally whether the baby boy is in fact Isaac, son of Elizabeth Nafula, or Dennis, son of Elizabeth Wambui. Sharon Momanyi, KTN.